Mabibi na mabwana, napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa neema ya kuona siku hii tuliyotamani kuiona. Naomba vile vile nichukue fursa hii kuwashukuru wananchi wote wa Taita Taveta kwa kunichagua kama gavana wenu wa Taita wa jimbo hili tunalolipenda. Sherehe hii ya muhimu inaidhinisha na kukumbuka kujitolea kwa waanzilishi wa taifa letu la Kenya kama vile Mzee Jomo Kenyatta, Bildad Kaggia, Achieng' Oneko, Paul Ngei na wengineo ambao walipambana na kumwondoa mbeberu na mkoloni na kuletea uhuru tunaofurahia hadi kufika sasa. Hapa kwetu Taita Taveta tunajivunia mashujaa kama vile Mwangeka wa Malowa, Dawson Mwanyumba, Eliud Mwamunga, Eliud Mcharo, Frank Dingiria, Sigo Mcharo na hata mashujaa wa sasa kama vile Meja Mustafa Marsden Madoka, Mashengo Machofi, mwanariadha Fanuel Mkungo na wengineo. Na kwa njia ya kipekee tujumuike pamoja kusherehekea vijana wetu wa Dr. Aggrey Boys High School kwa kupeperusha jina la kaunti hii na Kenya nzima kwa ujumla. Na mwisho kabisa niwasherehekee wananchi wote wa kaunti ya Taita Taveta kwa bidii mnayoifanya kuikuza kaunti yetu. Nyinyi nyote ni mashujaa. Mabibi na mabwana, katika kampeni za kuomba kura zenu niliahidi mambo kadha wa kadha. Tumeingia mwezi wa pili tangu nimechukua uongozi wa kaunti hii. Nina furaha kuwatangazia leo ya kwamba tayari tumeanza kuona matunda ya kazi yetu. Tumeweza kulipa malimbikizi yote ya mshahara ya wafanyikazi wote wa kaunti. Tumeweza kulipa wafanyikazi waliosimamishwa kazi miaka ya hapo nyuma. Tumepata fidia ya wahanga wa migogoro ya binadamu na wanyamapori. Tumeanza kuboresha mfumo ya huduma za afya. Tumeweka mikakati ya kuhakikisha usawa wa kijinsia. Tumeweka mikakati ya kuhifadhi mazingira, kuboresha viwango pia vya elimu. Tumekuza ushirikiano na wawekezaji kutoka hapa nchini na kutoka nchi za nje. Napenda kuhakikishia wafanyikazi wa kaunti na wananchi wote ya kwamba kutoka sasa mishahara yao haitachelewa tena. Mambo sasa yamebadilika na sitachoka kurudia tena, mambo sasa yamebadilika. Tutajenga kaunti hii kwa amani, upendo na maendeleo. Mabibi na mabwana, najua tuko katika wakati mgumu, wakati wa kiangazi, wakati wa njaa. Vile mama wa kaunti alizungumza na chairman wa wazee na ranches Mzee Bongosa, kweli mfugo inaumia, wananchi wenyewe wanaumia, lakini pia jana tumeongea sana county commissioner, vile vile hata tuliongea na Nairobi PS Maro ambaye ndo amepatiwa in charge, na tayari kuna chakula shaleta magunia 400 ya mchele ya kilo 50 na magunia 160 ya maharagwe ya kilo 50. Na ninaomba wale ambao wameathirika zaidi, Bwana County Commissioner, tujaribu kuangalia wale ambao wameathirika zaidi, hata pia kwa mashule, maanake watoto wengi naona Hawaendi shule kwa sababu ya kutolipa ile pesa ya chakula. Angalau tuangalie wale wameathirika zaidi, na tunaendelea kusukuma hilo jambo. Hata sisi kama kaunti vile vile tunajipanga tuone vile tutasaidiana, manake hili janga kwa kweli halijatokezea kwa muda mrefu, na tulipambane nalo sote. Wale ambao wanajiweza, tafadhali angalia mwenzako yule ambaye amelemewa. Serikali yetu na viongozi wote hapa wa kaunti, nataka kumpa taarifa hii. Ni taarifa ambayo mimi nimeifahamu Jumapili ambayo iliyopita. Nilikuwa ninatembea tembea, nimeona pipe ya maji ya kutoka Mzizima inatumia pipeline ya mafuta ile ya oil refinery ilikuwa inaenda Nairobi kupelekwa Mombasa. Hilo ni jambo kidogo lilinisikitisha sana, kwa sababu tumelia na maji kwa muda mrefu. Hata mi mwenyewe ndio wa kwanza kabisa kusema Mzizima phase 2 ije hapa Taita na Taveta, ishibishe wa Taita na Taveta, ndio iende kwengine. Lakini leo hii asubuhi nimeongea na county commissioner, amenihakikishia kwamba yale maji wataweka mfereji angalau watu wetu wakishusha wapate hayo maeneo yote, hata ikifika Voi na Maungu. Hata ninaomba pipe moja tulete hapa mpaka Mwatate, manake maji ni tabu, yamekuwa ni tabu. So ninaomba viongozi wote tufanye kazi kwa pamoja, angalau litimie. We want a win-win situation, kila mtu awe mshindi.